Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Tena inasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani katika Warumi 1:17. Hivyo fanya maamuzi ya kuishi kwa imani, na ndio maana tunakuletea mafundisho haya ili kujenga na kuimarisha imani yako, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wa imani. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya picha, video, manake nenda kwenye YouTube channel yetu inayoitwa Mwalimu Huruma Gadi, subscribe, bonyeza kengele, lakini pia usisahau kushare link hiyo na wapendwa wengine. Lakini zaidi ya yote, ukishaangalia video usisahau kulike. Lakini kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, unaweza kupata kupita katika podcast yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza ukaipata kwenye Google Podcast, unaweza ukapata kwenye Apple Podcast, lakini pia unaweza kupata kwenye Spotify. Ingia pale, pakua, alafu subscribe. Ukishaandika Mwalimu Huruma Gadi itakuja podcast ya kwetu, subscribe, alafu utapata mafundisho haya. Utaweza kupakua ukasikiliza offline kwa wakati wako mwenyewe. Kumbuka audio zetu MB zake ni ndogo sana, takriban MB 11. Kwa hiyo kwa MB 77 unapata mafundisho na ufahamu wiki nzima. Lakini kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, tuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi, sema niunge katika namba 0764 500242, 0764 500242, nawe utaungwa. Tunaendelea na somo letu linalosema fedha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tumekuwa tukizungumza mambo mbalimbali, tukirekebisha mambo ya hapa na pale na pale, kuweka ufahamu wetu sawa sawa ili tuweze kuingia kwenye uhalisia wa kile ambacho Mungu alikikusudia. Niseme tu mambo machache kabla hatujaendelea, kwamba nikushukuru wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku, umekuwa ukihamasisha wengine na umekuwa ukifundisha wengine kile ambacho umejifunza. Asante sana kwa kuthibitisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo kwa vitendo. Nikushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yangu. Nikutie moyo tu, endelea kuhamasisha wengine washirikiane na wewe katika maombi. Umoja wenu ni nguvu na unaleta mabadiliko na mageuzi makubwa katika taifa letu la Tanzania. Na mwisho ni kushukuru wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Asante kwa kuonyesha upendo wako kwa Kristo. Asante kwa kuonyesha kuwa unajali ufalme wa Mungu. Asante kwa kusema ufalme wa Mungu kwanza. Asante kwa kusema kwamba mimi sitakuwa mchoyo, nitatumia sehemu ya mapato yangu ambayo Bwana amenibariki kuhakikisha kwamba wengine wanafikiwa na injili kwa njia ya redio. Kwa hiyo hongera sana kwa kuwa partner. Na kwa wale ambao hamjawa partner, wanasema kwa nini tunatakiwa kuwa partner? Unatakiwa kuwa partner kwa sababu gharama ya kuendesha injili ni kubwa. Sikiliza, hivi vipindi unavyovisikia kila siku vinakuja kwako, nalipa, haviruki bure. Radio stations hizi tunazilipa na wanataka hela yao, na wao wanahitaji fedha kwa ajili ya shughuli zao. Wana kodi za serikali za kulipa, lakini pia wana ada mbalimbali za kulipa, lakini zaidi ya yote pia wana gharama za kuwalipa wafanyakazi na umeme na kadhalika. Kwa hiyo wanahitaji fedha, na kwa hiyo ndio maana wanachaji. Lakini sio hivyo tu, wengine wanadhania kwamba kwa kuwa narusha vipindi kila siku nina wafadhili na wazungu wako wananiunga mkono. Sina mzungu, sina mtu yote zaidi ya mzungu Yesu. Na mzungu Yesu akasema wewe na mimi ndio tushirikiane kulipa gharama za redio ili baraka ya Bwana iendelee kupita kwetu, kwa sababu tuliitwa tuwe baraka. Kwa hiyo kama haujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa kuwa unadhania kwamba Huruma Gadi anarusha vipindi bure ama anawafadhili wazungu analipa, sina wafadhili kutoka nje na wala sirushi vipindi bure, nalipa. Kwa hiyo karibu sana ufanye maamuzi ya msingi leo hii, tushirikiane kwa pamoja, pamoja na wapendwa wengine, tuhakikishe kwamba injili inasonga mbele kwa njia ya redio. Kumbuka kuna watu hawatakaa waweze kusikia injili ama kweli ya Kristo isipokuwa kwa njia ya redio tu. Kuna watu wanazuiwa na madhehebu yao na viongozi wao kusikiliza kweli ya Kristo. Kwa hiyo namna pekee ya kuwafikia manyumbani kwao ni kupitia njia ya redio.
Kwa hiyo najua leo hii utapiga simu tuambie yes, na mimi ni mmoja wapo. Baada ya kusema hayo, tunapiga hatua, tunaenda kwenye somo letu. Sasa tumeshazungumza mambo mengi, na nikumbushe tu haraka haraka kwamba moja, Biblia inasema fedha ni jawabu, na nilikwambia tutaangalia namna ambavyo Mkristo anaweza kuhusiana na fedha na Mungu, kwamba tunawezaje kuweka uhusiano wetu usilete mgongano. Lakini mbili, pia tukaona kwamba tumebarikiwa ili tuweze kuwa baraka. Lakini tatu pia ambalo ni la muhimu kabisa ni kwamba fedha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuenende katika maarifa, tusije tukaruhusu tukaanza kuitumikia fedha na kuiabudu fedha badala ya kumwabudu na kumtumikia Mungu. Tusije tukaanze kuipenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Tusije tukaanze kuiheshimu fedha kuliko kumheshimu Mungu. Na kiukweli kabisa maisha ya Wakristo wengi sana wanatumikia fedha na wanaiheshimu fedha kuliko kumheshimu Mungu, kuliko kutaka kumtumikia Mungu. Hayo ndio ambayo tunataka kurekebisha. Lakini tukazungumza pia tukaona kwamba Mungu alipombariki Adamu pia alimwezesha kwa uwezo wa kiungu ili aweze kutawala vitu vyote, lakini pia akampa mche wenye mbegu ndani yake na mti wenye matunda yenye mbegu ndani yake uwe chakula. Na akasema katika Mwanzo 8:22 swala la kupanda na kuvuna usiku na mchana, majira ya kiangazi na masika, hata kaa yakome. Na tukaona Paulo naye analeta swala la matoleo ya ukarimu, anazungumzia ni swala la kupanda na kuvuna. Kwa hiyo tukazungumza, tukaenda kwenye Wakorinto wa pili, tukaangalia ule mlango wa 9 mstari ule wa 10. Tukaona kwamba neno linasema kwamba Mungu anampa mbegu yeye anayepanda, kwanza anampa mkate uwe chakula yeye anayekula, na anampa mbegu za kupanda yeye anayepanda ili aweze kuzizidisha. Kwa hiyo jana nikakwambia, na kama hujasikiliza mafundisho ya nyuma fanya hivyo. Si itakuwa ni vigumu sana kuweza kuendelea na mimi kama yale ya nyuma hujasikiliza. Unayapataje? Nenda kwenye Google Podcast ama Apple Podcast ama kwenye Spotify. Andika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe, mafundisho yote ya nyuma utayapata kwa njia ya sauti. Tunaendelea. Kwa hiyo tukaona kwenye swala la kupanda na kuvuna kwamba unatakiwa uanze na Roho Mtakatifu umalizie na Roho Mtakatifu. Tukaona Mithali 3:5-6 anasema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Isi akili yako itapinga. Ndio maana tunapozungumzia swala la kanuni ya kupanda na kuvuna, akili za watu zinapinga. Kuna watu wengi sana wananiandikia, wanasema mwalimu unapotosha watu, kwa nini unaambia watu fungu la 10, kwa nini unaambia watu wapande, tuko kwenye neema, kila kitu kinatokea kije bure. Na mimi nawaambia, na wewe mbona unakula? Mbona unavuta hewa? Si kwa sababu hili lijitu, nisamee, huyu mtu kwa sababu ya kutumia akili badala ya kwenda na moyo wake sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, ndio maana analeta hoja za kipuuzi, za kijinga, za mwilini. Lakini ndio maana Biblia Paulo anasema pia mtu mwenye tabia ya mwilini hawezi kuyapokea mambo ya roho. Ndio maana nikasema anza na Roho Mtakatifu umalizie na Roho Mtakatifu. Maana kwa nini Roho Mtakatifu? Kumbuka Roho Mtakatifu ndiye Bwana wa mavuno. Roho Mtakatifu, he is the Lord of harvest. Yeye ni Bwana wa mavuno kwa maana ya kuvuna watu na kwa maana ya kuvuna kitu kingine chochote. Kwa hiyo yeye ni Bwana wa mavuno. Kama Roho Mtakatifu ni Bwana wa mavuno, ndiye anaweza kukuongoza. Anaweza kuongoza wakati gani wa kupanda, wakati gani wa kupalilia, wakati gani wa kuvuna. Atakuongoza katika njia zote. Shida ni kwamba watu wengi wanafundishwa hii alafu wananyanyuka tamaa, wanalipuka. Kichocheo cha wao kupanda na kuvuna wala sio kwa sababu wanampenda Mungu, wala sio kwa sababu wanamheshimu Mungu, wala sio kwa sababu wameamua kutegemea ufalme wa Mungu. No, no, no. Wanapanda kwa sababu ya tamaa zao wenyewe. Na hiyo inawaletea shida. Na kwa kuwa unaongozwa na tamaa, sasa humsikilizi Roho Mtakatifu tena. Ndio maana wengine wanafanya kama vile kamari. No, no, no. Ukimruhusu Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba atakusaidia. Kumbuka Bwana Yesu alisema Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, atatufundisha na kutukumbusha. Yeye ndo ana uwezo wa ndio maana unaweza ukaenda mahali ukasikia mtu anahamasisha toa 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 toa, alafu ukataa kutoa, Roho akwambia usitoe. Sio hapa. Usitoe hapa. Ama ukataa kutoa, ulikuwa unataka kutoa laki, akamwambia hapa toa 10,000. Alafu sehemu fulani peleka 90,000. Tunakwenda sawa sawa. Ndio maana lazima umshirikishe. Unasema lakini mwalimu sijui kuisikia. Unaisikia. Unaisikia. Unasema huyu aliyekuambia usikilize kipindi leo ni yeye, sio wewe. Wewe kwa akili zako huwezi kusikiliza neno la Mungu. Huwezi. Kwa hiyo wewe unaisikia sauti. Mtu asikudanganye kwamba usikii sauti ya Mungu, unaisikia. Kwa hiyo nikakwambia anza na Roho Mtakatifu, malizia na Roho Mtakatifu. Sasa kwa kuwa tunazungumza swala la kupanda na kuvuna, na tulikuwa tunaangalia Roho aniongoze namna ya kujua mbegu. Jana nikakwambia njia moja hapo ni kwamba nikipata fedha nimsikilize Roho, ataniambia. Nikakwambia wakati mwingine unaweza ukapata hela akakwambia huu ni mkate. Wakati mwingine ukapata hela yote akakwambia hii hapa ni mbegu.
Wakati mwingine ukapata hela akakwambia gawanya, kiasi hichi hapa ni mkate, kiasi hichi hapa ni mbegu. Wakati mwingine sio unanielewa. Na nikakwambia wakati mwingine unaweza kuwa umemwomba labda Mungu, jana nilikwambia labda umeomba shilingi 300,000. Ikija 300,000 yote huo ni mkate, hiyo ni ya matumizi. Lakini kama imekuja pungufu, labda imekuja shilingi 70,000, ama imekuja shilingi 30,000, imekuja shilingi 10,000, ama imekuja shilingi 150,000, wakati mwingine hiyo ni mbegu, anataka upande. Ndio maana ni muhimu sana ukajifunza kumsikiliza sauti yake, kwa sababu yeye ni Bwana wa nani? Wa mavuno. Sasa ngoja twende kidogo kwenye ile swala la kujua mbegu ni ipi na mbegu si ipi. Na wakati mwingine watu wanapata mbegu alafu wanashindwa kuiona, ama wanaiona alafu wanashindwa kuchukua hatua. Hebu tuende tena tukaangalia kwenye Luka 19. Tutasoma mstari wa 11 na hata kwenye kama mstari mpaka wa 27. Luka 19. Luka 19 mstari wa 11 mpaka mstari wa 27. Sasa naomba nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya neno. Naomba nisome kwenye Biblia tafsiri ya neno. Anasema hivi, Luka 19 na mstari wa 11. Anasema walipokuwa wanasikiliza haya, Yesu akaendelea kuwaambia mfano, kwa sababu alikuwa anakaribia Yerusalemu na watu walikuwa wakidhani ya kuwa ufalme wa Mungu ulikuwa unakuja saa hiyo hiyo. Si kuna kitu nataka tuzungumze namna ya kutegemea ufalme wa Mungu badala ya kutegemea fedha, ili uhusiano wako na Mungu usio na shida. Kwa hiyo lakini sikiliza hii. Anasema hivyo akawaambia, mtu mmoja mwenye cheo kikubwa alisafiri kwenda nchi ya mbali ili akapokee madaraka ya kuwa mfalme kisha arudi. Anasema hivyo akawaita 10 miongoni mwa watumishi wake na akawapa kila mmoja fungu la fedha. Kwa kila mmoja akapewa fungu la fedha. Kumbuka fedha ni zawadi. Akawaambia, fanyeni biashara na fedha hizi mpaka nitakaporudi. 14. Lakini raia wa nchi yake walimchukia, wakapeleka ujumbe na kusema, hatutaki huyu mtu awe mfalme wetu. Kwa hatutaki huyu mtu atutawale. Kama vile ambavyo kuna Wakristo hawataki Mungu awatawale kwenye eneo lao la fedha. Hawataki, hawataki kabisa, hawataki, hawataki. Na wakisikia mtumishi yote anazungumza habari ya fedha wanachukia. Sasa nafahamu kuna mafundisho ya uongo, kuna matapeli wamepita, watu wamechezea watu vichwa, watu wameumizwa sana. Lakini ukifumba macho wabaya wapite na wazuri nao wanapita. Siko najielewa. 14. Anasema lakini raia wa nchi yake walimchukia, wakapeleka ujumbe na kusema, hatutaki huyu mtu awe mfalme wetu. Na kuna watu wengi sana wa Kristo wana matatizo ya fedha. Kwenye eneo la fedha na uchumi ni shida. Kwa sababu gani? Yesu Kristo hajawa Bwana katika hilo eneo la fedha. Jesus is not Lord yet. Bado Bwana Yesu hajawa Bwana katika uchumi wao. Bado Bwana Yesu hajawa Bwana katika fedha zao. Na ndio maana wanasota. Okay. 15. Labda nikuulize wewe unanisikiliza. Je, Yesu ni Bwana katika fedha zako na uchumi wako? Hivi akaja, nataka ujipime mwenyewe. Hivi Bwana Yesu akaja sasa hivi akwambia nataka uchukue 80% ya akiba ulionayo utoe kwa ajili ya kazi yangu, utathubutu? Hivi akaja akakwambia sasa hivi chukua shilingi milioni 10, nataka uende ukalipie kwa mfano labda vipindi vya, nenda kalipie vipindi vya Neema na Kweli kwenye redio. Mpigie simu Mwalimu Huruma Gadi akwambie hiyo redio ambayo unasikiliza uchukue milioni 10 iende kalipie moja kwa moja redioni. Je, utathubutu ama utashikwa na pressure? Je, utamkubalia Bwana Yesu useme ndio Bwana napeleka? Ama utakataa, utabishana, utamfunga shetani useme nenda nyuma shetani katika jina la Yesu Kristo. Roho uchonganishi. Okay. 15. Hata hivyo alirudi akiwa amekwisha kupokea mamlaka ya ufalme, akawaita wale watumishi wake aliokuwa amewaachia fedha, ili afahamu ni faida kiasi gani kila mmoja wao aliyopata kwa kufanya biashara. Kwa hiyo anasema ile fedha, kumbuka, walipewa hawa watu, sio ya kwao. Walipewa na huyu kiongozi wao na huyu mfalme wao ama huyu mwenye cheo. Akawaambia wachukue wafanyie biashara, waongeze, wazalishe ile fedha. Kumbuka baraka ya Bwana ni ili uweze kuzalisha. Wewe umebarikiwa ili uweze kuwa baraka. Kwa hiyo umebarikiwa ili uweze kuzalisha. Kwa hiyo fedha unayopewa na Bwana kwa ajili ya wakati, yes, ni sehemu ni kwa chakula, lakini sehemu nyingine ni kwa ajili ya kufadhili na kukopesha ili iweze kuleta faida. Wewe umeifanyia nini?
15. Hata hivyo alirudi akiwa amekwisha kupokea mamlaka ya ufalme, akawaita wale watumishi wake aliokuwa amewaachia fedha, ili afahamu ni faida kiasi gani kila mmoja wao aliopata kwa kufanya biashara. Sikia, wa kwanza akaja na kusema, Bwana, kutokana na fedha ulioniachia nimepata faida mara 10 zaidi. Yule bwana akamjibu, umefanya vizuri mtumishi mwema, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika wajibu mdogo sana, na kupa mamlaka juu ya miji 10. Hebu tutafakari kidogo hii. Huyu jamaa amekuwa mwaminifu katika fedha, alafu bwana wake anamwambia umekuwa mwaminifu katika lililo dogo sana, basi nakupa umiliki miji 10. Kwa hiyo anasema nini Bwana Yesu? Anasema eneo la fedha, uaminifu katika eneo la fedha ni jambo dogo sana, sio issue. Lakini Wakristo wamegeuza eneo la fedha kuwa ni jambo kubwa sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwenye akili zao hawaoni kuwa fedha ni zawadi. Wanaona fedha sio zawadi, fedha ni matokeo ya wao kuvuja jasho. Okay. Tuendelee mstari wa 18. Wa pili naye akaja akasema, Bwana, fedha yako imeleta faida mara 5 zaidi. Bwana wake akajibu, nakupa mamlaka juu ya miji 5. Kisha akaja yule mtumishi mwingine akasema, Bwana, hii hapa fedha yako, nilitunza vizuri kwenye kitambaa. 21. Nilikuogopa kwa sababu wewe ni mtu mgumu, umechukua ambapo hukuweka kitu na wavuna mahali ambapo hukupanda kitu. Kwa hiyo anasema wewe una tabia ya kuvuna sehemu ambayo hujapanda kitu. Kama vile ambavyo Wakristo wengi wakisikia kwenye kutoa kwenye kazi ya ufalme wa Mungu wanaona hii hela ni ya kwangu na mke wangu na watoto wangu na panya wa nyumbani kwangu, kwa hiyo sitoi mimi hata ufanyeje. Bora mende wale chakula nyumbani kwangu kuliko mimi kutoa kwenye kazi ya Mungu, mimi sitaki. Kwa nini? Kwa sababu hujaweza kuona fedha ni zawadi. Sikia 22. Bwana wake akamjibu, nitakuhukumu kwa maneno yako mwenyewe, wewe mtumishi mwovu. Kama ulifahamu kwamba mimi ni mtu mgumu, nichukuae mahali ambapo sikuweka kitu na kuvuna mahali ambapo sikupanda, kwa nini basi hukuweka fedha zangu kwa watoa riba, ili nitakaporudi nichukue iliyo yangu na riba yake? Ndipo akawaambia wale waliokuwa wamesimama karibu, mnyang'anyeni fungu lake la fedha, mkampe yule mwenye 10. Wakamwambia, Bwana, mbona tayari anayo mafungu 10? Akawajibu, nawaambia kwamba kila aliye na kitu ataongezewa, lakini yule asiye na kitu hata alicho nacho atanyang'anywa. Rafiki, tuende taratibu. Kilichomfanya huyu mwenye mmoja afiche hii talanta kwenye kitambaa, asiende kuifanyia kazi izalishe, ni kwa sababu kwenye akili yake alikuwa anaona hana. Tunaona sawa? Alikuwa anaona hana. Na kwa kuwa alikuwa anaona hana, basi anasema hata kile kidogo alichonacho ananyang'anywa. Yule wa 5 na yule wa 2 kwenye akili yake alikuwa anaona anayo. Ndio maana akachukua ile 5, fungu la fedha zile 5, akaenda akafanyia biashara, akazalisha nyingine 5. Na bwana wake anamwambia, kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika lililo dogo, basi maana yake ni kwamba tawala miji 10. Kuna watu wengine wanataka kumtumikia Mungu. Na hii nizungumze na watumishi. Mtumishi, unataka kuwa na huduma kubwa, unataka kufikia mamia kwa maelfu ya watu, unataka kufanya mambo makubwa, unataka watu wapone, unataka watu wafunguliwe. Alafu kila mara Bwana Yesu anavyokupa fedha huwi mwaminifu.
Kumbuka fedha ni zawadi kutoka kwake. Anategemea sehemu utumie kwa mahitaji yako, lakini anategemea sehemu ufanyie biashara. Kwa maana nini? Upande utoe katika ufalme wa Mungu. Kumbuka katika Marko 10 ukisoma ule mstari kuanzia mstari wa 29, Bwana Yesu anasema kwamba hakuna mtu aliacha ndugu mume, ndugu mke, ndugu wake kwa ajili ya kwangu mimi na kwa ajili ya Injili, ambaye hatarudishiwa mara 100. Kwa hiyo Bwana Yesu anapokupa fedha kama zawadi, anategemea kwamba utaipanda katika ufalme wake, utaipeleka na kuiachilia katika kazi ya kupeleka Injili, kupeleka kweli ya Kristo, alafu utaaminia mavuno. Kwa sababu gani? Anakupa mbegu ya kupanda ili aizidishe, na anakupa mkate uwe chakula. Lakini watu wengi wanashindwa kuona ya kupanda, wanashindwa kuona ya kutoa katika kazi ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwenye akili yao wanaona hawana. Sasa angalia, anasema mwenye nayo, ngoja tusome ule mstari pale wa 26. Anasema hivi, akawajibu na waambia kwamba kila aliye na kitu ataongezewa, lakini yule asiye na kitu hata alichonacho atanyang'anywa. Anasema yule asiye na kitu hata alichonacho atanyang'anywa. Okay, kama Bwana Yesu umeshasema huyu mtu hana kitu, inakuwaje unasema tena asiye na, anasema umesema huyu mtu hana kitu, inakuwaje unasema tena kile alichonacho atanyang'anywa? Maana yake ni kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23:7. Kwa ukienda kwenye Warumi 14 anasema najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionea kile kitu kuwa najisi, basi kwake mtu huyo kitu hicho kimekuwa nini? Najisi. Kwa hiyo nikianza kuona kwenye akili yangu sina, kwa maana ya hela yangu haitoshi, kwa hiyo sina ya kutoa, inasababisha hata ile kidogo nilionayo ianze kupata matatizo. Unanielewa ninachokizungumza? Kwamba ninao labda shilingi 50,000, nasikia kabisa natakiwa kutoa kwa ajili ya Injili. Nasikia kabisa msukumo ndani mwangu, Roho ananiambia kwamba toa shilingi 20,000. Alafu naweza kusema lakini sina, mimi nahitaji na 50,000, lakini nilikuwa nahitaji shilingi 200,000, sasa nayo 50,000 tu, alafu tena nitoe tena shilingi 20,000 sina. Maana yake nini? Hata hiyo 50,000 ulionayo sasa, Bwana Yesu anasema inachukuliwa. Sio Mungu anachukua, ndio mfumo ulivyotengenezwa na Mungu. Ukiona unayo unazidishiwa. Ukiona hauna, hata kile kidogo ulichonacho kinaondoka. Na njia mojawapo ya kuonyesha kuwa unayo ni kutoa. Kwa sababu gani? Umebarikiwa ili uwe baraka. Kwa hiyo unaposema sina ya kutoa, ni kwa sababu wewe unafikiri kama huyu mtu wa talanta moja. Badilisha kufikiri kwako, anza kuona kuwa unayo, kwa kuwa fedha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Alafu utashangaa. Hebu anza utaratibu, ukipata fedha sema Bwana Yesu, wewe ni Bwana juu ya fedha zangu. Mwezi huu nimepata kiasi hichi hapa, nahitaji kusikia kutoka kwa Roho wako, nifanyeje? Utashangaa. Utashangaa jinsi ambavyo hiyo fedha itatosha. Utashangaa jinsi ambavyo itatosha mahitaji yako yote, lakini utashiriki katika kazi ya Injili, utashiriki katika kusaidia watu, na haitakaa iishe. Sasa hivi nakuletea shida kwa sababu gani? Wewe ni ndio Bwana mwenyewe wa fedha yako. Kumbuka mitume walipokuwa na watu 5,000 nyikani, walikuwa na samaki wawili na mikate mitano. Walifanyaje? Waliipeleka mikononi mwa Yesu. Ilivyoenda mikononi mwa Yesu ikafanya nini? Ikaama ufalme. Ilivyoama ufalme ikafanya nini? Ikazidishwa. Sasa kesho tutaanza kuangalia namna gani fedha nilionayo naiweza kuitia mikononi mwa Yesu ili iweze kuama ufalme. Alafu baada ya hapo atanielekeza nichukue kiasi gani cha kupeleka wapi na kiasi gani kibakie. Utashangaa jinsi ambavyo utakuwa katika utele. Umejaribu kujiongoza mwenyewe katika eneo la fedha badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, na matokeo yake ndo umejaa madeni, hela haitoshi kila siku. Unaonaje ukafanya maamuzi Yesu akawa Bwana juu ya fedha na uchumi wako? Hata ukisikia unaona jinsi unavyokataa, unasema ina maana achukue hela yangu. Achukue hela yako yote, yeye ndo aliyekupa kila kitu. Dunia yenyewe unayokaa hapa ni yeye ameumba. Hiyo nyumba unayokaa hapa, material zote zilizotumika ni yeye mwenyewe aliumba. Sasa wewe mwenyewe umeumbwa na yeye, alafu unataka kuifanya mjanja. Huwezi kujiongoza mwenyewe. Lazima uanze kujifunza akuongoze yeye. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa. Lakini Yesu hawezi kuongoza kupitia Roho wake katika fedha na uchumi wako kama hujampokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutoa maisha yako kwa Yesu. Kwa hiyo kama ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu leo, ifanya maombi yafuatayo yatoke katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Ninajua Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu.
Rafiki, umefanya maombi mafupi, ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kusimama na wewe, tuweze kufurahi na wewe, tuweze kukuombea, tuweze kukuelekeza. Fanya namna hiyo, usikae kimya, tupe taarifa. Kumbuka, wewe ni wa muhimu sana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.